Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, ikiwa zimebakia mechi chache kumalizika kwa ligi kuu ya NBC na dirisha kubwa la usajili kwenda kufunguliwa, basi klabu ya soka ya Simba Sports Club tayari kupitia kwa kocha Pablo Franco Martini ameweza kuorodhesha aina ya wachezaji ambao anataka wasajiliwe ndani ya kikosi cha Simba kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023, ambapo klabu ya soka ya Simba itakwenda kushiriki mashindano makubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba msimu huo basi wanahitaji kufanya vizuri zaidi. Na kwa upande mwingine, sasa Simba kwa sasa safu ambayo inawasumbua sana, eneo ambalo Simba limekuwa na utata sana ni eneo la mshambuliaji. Sasa tiba hii imeweza kupata mbadala, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Simba ambao kwa sasa wanacheza safu ya ushambuliaji tayari umri zao zimeshakwenda, na wawili kati yao mikataba yao inakwenda kumalizika. Hapa tukienda kumwongelea Meddie Kagere, Chris Mugalu, bila kumsahau John Bocco, yeye ndiye bado ana mkataba na klabu ya soka ya Simba. Sasa ifahamike klabu ya soka ya Simba imeingia vitani kuinasa sahihi ya mchezaji Frank Mbella Thierry Etouga, ambapo mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika klabu ya Asante Kotoko iliyopo nchini Ghana. Lakini Frank ni mchezaji ambaye anatokea katika nchi ya Kameruni akiwa na umri wa miaka 20, kwa sababu alizaliwa Septemba 18 mwaka 2001. Mchezaji huyu tayari jina lake limeshakuwa kubwa katika ligi kuu ya nchini Ghana, ambapo mpaka sasa tunapoongea mchezaji huyu amefanikiwa kucheza michezo 20, na katika michezo hiyo 20 akiwa na Asante Kotoko amefunga mabao 16. Kwa hiyo ukiangalia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ikiwa tu ni msimu wa mwaka 2021 2022 ameitumikia klabu ya Asante Kotoko kwa mechi 20 na mabao 16, basi ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Lakini Simba wanapoitaka sahihi ya Frank Mbella Thierry Etouga, basi watakwenda kukumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa klabu ya Atletico Madrid iliyopo nchini Hispania, kwa sababu Atletico Madrid nao pia wameweza kuvutiwa na uwezo wa Frank Mbella Thierry Etouga. Lakini kwa upande mwingine Simba nao pia, kwa sababu Simba wenyewe wana maskauti wazuri, wana watu wazuri ambao wanajua kunasa wachezaji, basi huenda dili likakamilika, kwa sababu mchezaji mwenyewe pia ameonyesha nia na mapenzi ya kutaka kuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba, akiamini ni klabu ambayo kwa sasa inaimbwa sana Afrika, ni klabu ambayo inaelekea katika mafanikio makubwa. Akiwa na umri wa miaka 20, basi mchezaji huyu yeye mwenyewe pia ameweza kuvutiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba, lakini cha msingi tu ameweza kuachia mawakala wake waingilie kati sakata hili, kwa sababu ukiangalia Atletico ni timu kubwa ambayo watu wengi Afrika wanatamani kwenda kuitumikia. Kwa hiyo lolote lile linaweza kwenda kutokea, lakini iwapo Atletico watasitisha maamuzi ya kutaka kumsajili mchezaji huyu Frank Mbella, basi klabu ya soka ya Simba wana nafasi kubwa ya kuinasa sahihi ya mchezaji huyu, kwa sababu yeye mwenyewe pia ameonyesha mapenzi makubwa ya kutaka kuja kuitumikia klabu hii ambayo inafanya vizuri ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Frank Mbella kutua Msimbazi ni swala la muda tu, iwapo Atletico Madrid watasitisha mipango ya kutaka kumsajili mchezaji huyu ambaye amekuwa maarufu sana katika ligi kuu ya nchini Ghana, akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Asante Kotoko akiwa ni raia wa Kameruni, ambapo mpaka sasa tunavyoongea hajawahi kuichezea timu ya kubwa, lakini aliwahi kuitwa, lakini hajawahi kubahatika kucheza mechi hata moja katika kikosi cha timu ya kubwa ya Kameruni. Ni kutokana na mchezaji Vincent Aboubakar kuwa katika fomu ya hali ya juu katika kikosi cha timu ya taifa ya Kameruni. Lakini wenyewe wa Kameruni wanakuambia huyu ndiye mchezaji wao mpya ambaye wanaamini atakuja kuiletea mafanikio makubwa nchi ya Kameruni. Anaitwa Frank Mbella ambaye anatajwa kutua Msimbazi, lakini Simba wanakumbana na changamoto kutoka kwa Atletico Madrid kuhusiana na swala Atletico kuonyesha nia kutaka kuipata sahihi ya kijana huyu Frank Mbella ambaye ana uwezo mkubwa sana. Nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako, ungekuwa wewe ni Frank Mbella, je, ungeenda katika klabu ya soka ya Simba ama ungeenda Atletico Madrid? Nenda eneo la comment, ka comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.